Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe ewe mtazamaji wa Chomoza TV katika kipindi cha Command Your Day It Is Well, ukiwa na mimi Apostle Fausta Kapaya. Leo natamani tujifunze jambo fulani hivi la tofauti, kwa kuwa ni siku njema, ni siku ambayo tumepewa kibali tena kukutana mimi na wewe, tumepewa kibali tena kunisikiliza, tumepewa kibali tena cha kuamka salama. Maana mpaka unanisikiliza manake uko na uhai. Ni jambo jema sana la kumshukuru Mungu. Tutajifunza kwa habari ya law of attraction. Law of attraction. Attraction ni nini? Attraction ni kivutio. Kivutio au kuvutia. Kwa hiyo attraction is the power of liking something. Yaani kuvutia ni nguvu ya kukipenda hicho kitu. Kwa hiyo mvuto siku zote unakuja na nguvu ya kupenda hicho kitu. Yaani kuvutia lazima kuna nguvu inayofanya kitu hicho kivutie. Na katika dunia hii, duniani huwezi kuishi bila kutokuwa na mvuto. Nikisemea mvuto, wengine wanaweza wakanukuu tofauti wakazani ni mvuto labda wa sura au umbile. Hapana, naongelea mvuto kwa ujumla, attraction kwa ujumla. Attraction kwa ujumla ambayo lazima uwe nayo ili maisha yako yaende vizuri. Hebu tuangalie faida za kuwa na kivutio, faida ya kuwa na mvuto. Faida ya kwanza ni kuwa na kibali. Mtu mwenye mvuto au mtu mwenye attraction anapata kibali, anakuwa na kibali, manake anakuwa na neema mbele za watu, anakuwa na neema mbele za Mungu. Nikisemea kivutio, attraction, nasemea kwa habari ya tabia. Tutaona ni tabia zipi ambazo zinamfanya mtu kuwa na mvuto. Ni kitu gani kinachompelekea mtu kuwa na attraction? Kwa hiyo attraction, faida ya kwanza ni mtu anakuwa na kibali, maanake sehemu yoyote anapoenda anakubalika, kazi yoyote anaitaka kazi yenyewe inamkubali. Yaani hatumii nguvu sana kwa habari ya kibali kwenye kupata kitu anachokitaka. Huyu mtu ni mtu ambaye amejawa attraction. Mbili, kuaminika. Huyu mtu mwenye attraction, mtu ambaye ana attract siku zote anaaminika kwa watu. People they can trust her or him. Watu wanaweza wakamwamini. Na mtu siku zote anayeaminika maana yake ana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Anaweza kawa anaaminika kwenye ukoo, anaweza kawa anaaminika kwenye familia, au anaweza kawa anaaminika kwenye ndoa, anaaminika kwenye jamii, amepewa cheo fulani. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavutia, huyu mtu ana attraction, ana attract hicho kitu. Kitu kingine, huyu mtu atapewa kipaumbele. Mtu ambaye ana attract siku zote anapewa kipaumbele katika kila kitu. Ndio maana unaweza ukakuta kanisa fulani, mtu fulani tu anapewa uongozi mwingi. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu ana attract hiyo nafasi, anakuwa anapewa upendeleo zaidi, maanake anavutia katika kila eneo. Ndio maana kila akimwona anaona kwamba mbona fulani anafaa katika sehemu hii. Huyo mtu vile vile hupata fursa. Ni mtu ambaye anapata fursa, mtu mwenye mvuto. Ndo hapo unatakiwa ujue kwamba mvuto ni kitu kikubwa sana kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu anatakiwa awe na mvuto ili iweze kumsaidia kwenye maisha yake ya kila siku. Kuna watu wengine sana huwa wanatamani, kwa nini mimi sina mvuto? Kwa nini mimi si attract? Kwa nini mimi sipewi cheo? Kwa nini? Leo tutajifunza, tutajua kwa nini hupati hicho kitu, kwa nini hupati hiki kibali cha mvuto. Basi twende moja kwa moja kujifunza sasa. Huu mvuto unaupataje? Huu mvuto unapatikanaje? Huu mvuto unapatikanaje? Cha kwanza, unapatikana ndani ya ujuzi. Tukisoma katika kile kitabu cha Danieli 1 ule mstari wa 4, Danieli 1 sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema kwamba vijana wasio na mawaa wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaosimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Vijana walio nini? Na elimu, ujuzi. Siku zote mtu mwenye ujuzi anavutia kwa sababu kuna kitu ambacho atakileta mezani, kuna kitu ambacho atakifanya fani. Ndio maana mwana wa Mungu hutakiwi kukaa bila fani, hutakiwi kukaa bila ujuzi. Ni ujuzi gani ulionao ambao unaweza ukawavutia watu kukuita? Ni ujuzi gani ulionao ambao unaweza ukaattract watu? Hata ukikaa mtu anaweza akakuwaza akasema fulani lakini angetakiwa kuwa sehemu fulani, fulani lakini anafaa nafasi fulani. Siku zote ndio maana unatakiwa kila siku kuza ujuzi wako, tafuta vitu, kuwa mwerevu, kuwa na hekima, ili watu wavutiwe na wewe, ili watu wavutiwe na ule ujuzi wako, ili uzidi kufanya mambo makuu. Kingine, kujali wengine. Mtu anavutia yule anayejali wengine, yule ambaye sio mbinafsi. Kuna mwingine hajali watu. Yeye ni mbinafsi, ni yeye tu, hawezi hata kukaa na mtu dakika moja akamuuliza, je, una matatizo gani? Yeye anapenda kuulizwa, yeye anapenda watu wote wamwangalie yeye tu, lakini yeye kuangalia wengine hamna. Hii inaweza ikakusababishia ukakosa kabisa mvuto kwa watu, ukakosa attraction kwa watu, watu wakawa hawakupendi, watu wakawa wanakuona tu basi. Kwa sababu gani? Wewe hujali watu. Kwa hiyo kuanzia leo jifunze kwanza kujali wengine, uone kama hutakuwa na huo mvuto, uone kama watu hawatokupenda, uone kama watu hutowavutia hata kukaa nao, hutowavutia hata kufanya nao kazi. Kuna mwingine anaweza akafikiria kwamba watu wanamtenga, jamii inamtenga, lakini kumbe hapana, ni yeye mwenyewe tabia zake. Hajali watu, hajali familia yake, hajali mke wake, hajali mume wake, afu anatarajia apate yale ambayo anataka yeye afanye. It starts with you. Inaanza na wewe kwanza. Anza kujali watu, uone kama hutovutia. Kitu kingine, kuwa mkweli, to be honest. Mtu mkweli siku zote analeta mvuto hata kwa watu. Mtu mkweli, mtu ambaye sio muongo muongo, mtu ambaye akikwambia kwamba hiki kweli nilifanya, hiki kweli nitafanya au nitatokea wakati huu, anatokea kweli na anafanya hicho kitu, siku zote ataaminika. Na siku zote huyu mtu atapata tu kibali kwa watu, atakuwa na mvuto kwa watu, kwa sababu huyu mtu sio muongo muongo. Unaweza ukakosa fursa fulani kwa sababu tu ya uongo wako, kwa sababu wewe sio mkweli, ukakosa mvuto kabisa. Hakuna mtu ambaye anayekutamani kabisa. Kwa sababu gani? Ya uongo wako. Mume hakutaki, mke hakutaki, majirani hawakutaki. Kwa sababu gani? Umekosa kuwa mkweli. Hebu badilika sasa. Kama kweli unataka kuwa kivutio, kama kweli unataka kuwa na mvuto, kama kweli unataka kuwa attracted kwa watu, hakikisha unakuwa mkweli. Kuwa mkweli kwenye maneno yako, uwe a man of his word, uwe ni mtu wa maneno yako, mtu wa maneno yako. Ukisema jambo fulani, sio kesho unalipindisha. Huna maamuzi. Leo umeamka na hili, kesho umeamka na hili, kesho kutwa umeamka na hili, na wewe labda ni kiongozi sehemu fulani. Mwisho wa siku watu watakosa kabisa mvuto na wewe, utakosa attraction, utaanguka kabisa. Na hiyo nafasi utakosa. Kwa sababu gani? Umekosa kuwa mkweli. Kingine, to be humble. Lazima uwe mnyenyekevu, mwana wa Mungu. Usiwe mjuaji kila saa. Be humble. Siku zote ukiwa humble unakuwa ni mtu mwenye mvuto. Watu watakupenda, watapenda kushare na wewe. Kwa sababu gani? Wewe sio mjuaji, hata kama kuna kitu unakijua sana. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa kweli unajua hicho kitu, lakini watu wengine wanapenda kujieleza. Hebu kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, sikiliza watu. Kwani ukisikiliza kuna tatizo gani? Msikilize mtu, usimcrush. Well, kwa sababu unajifanya mjuaji, basi mtu tu akiongea kidogo umeshamcrush. Wewe hii, Unataka kuwa attractive? Lazima uwe humble. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe anasema tujifunze kutoka kwake kwa habari ya unyenyekevu na upole. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anajua Kwenye swala zima ndani ya unyenyekevu na upole ndipo utapata kibali kwa watu, ndipo utavutia watu kwenye sekta zako, utavutia watu kwenye maisha yako. Be humble, jifunze. Hata kama huwezi kuwa humble, unajua kila kitu kinajifunza, eh? Kuwa mnyenyekevu, kaa na watu vizuri, wasikilize, eh? Usijifanye mjuaji. Kingine, be smart, eh? Ukitaka kuwa kivutio au kuwa mwenye mvuto au kuwa attracted na watu, siku zote lazima uwe smart. Nikisemea smart na conclude kila kitu, naingiza hapo kila kitu. Usmart wa akili, lazima uwe na akili nzuri, uwe na akili njema. Be smart enough watu wakupende. Mtu ambaye unaweza kutatua matatizo, sio kuleta matatizo kwenye jamii, sio kuleta matatizo ndani ya watu. Hapana. Mtu ambaye you are very smart, unaweza ukamwangalia mtu na kumwelewa na kusema huyu ngoja nitatue tatizo lake, lakini sio mtu wa kuleta matatizo. Na hapa nikisemea kwa being smart kwenye akili, sisemei kwamba lazima uwe kivile, no, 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 ila uwe smart enough ya kukaa na watu, watu waone kwamba kweli huyu tunaweza kufika naye sehemu fulani. Na hapo hapo kitu kingine cha kuwa smart, uwe msafi. Hamna mtu anayevutia watu ambaye ni mchafu. He? Unapenda kuwa kivutio. Law of attraction siku zote iko hivyo. Lazima uwe smart, mwana wa Mungu. Uwe smart. Try to be smart. He? Fua hata kama ni nguo yako hiyo hiyo moja. Mungu atakubariki tu kwa baadaye utakuwa na nguo nyingi. Lakini usilete udhaifu kwa sababu ndo nguo yako hiyo moja basi unataka bwana mimi mwenyewe kwa sababu kazi yangu labda ya fundi seremala au unakuwa rafu, unanuka kikwapa. No! Hutakiwi kuwa hivyo mwana wa Mungu. Hutakiwi kuwa hivyo. Law of attraction siku zote ziko hivi. Kanuni siku zote ziko hivi. Kuwa msafi ili uwe kivutio kwa watu. Watu wapende kukaa na wewe. Hakuna anayependa kukaa na mtu mchafu. Hakuna anayependa kukaa na mtu ambaye ananuka mdomo. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa kuvifanya. Kuwa smart. Jifunze kupiga mswaki vizuri, piga mswaki kwenye ulimi wako ili usinuke. Hakikisha haya makwapa huna deodorant, basi hakikisha unayaoshaosha kila saa. Kuwa smart, nyoosha nguo kama una pasi, kama hauna hakikisha basi umeikunja vizuri, maana zamani enzi hizo wazee wetu walikuwa wanaweka nguo zao wanazilaza kwenye godoro, wanazilaza hivi, asubuhi zinaamka zinakuwa zimekuwa kama zimepasiwa. Kuwa hivyo, Kuwa na juhudi ili watu wakupende. Nguo hiyo hiyo moja, lakini ukaonekana kabisa una juhudi, iko smart kila siku, ingawa ni moja lakini ni safi, hata kama iko nyeupe, hata kama iko nyeusi. Kuna mwingine anasema si ni nyeusi haionekani. Ngoja nikuambie, uchafu siku zote unaonekana. Sisi hii mwili hii inatoa jasho, inatoa jasho. Kama inatoa jasho siku zote lazima unakuwa mchafu tu. Usiseme kwa sababu hamna maji, unaweza ukagonga kwa jirani. Ndoo moja tu ni shilingi 100. Kwa nini usioge? Kuwa smart, oga. Watu wengine wanaweza wakakuchunguza, unaweza ukakaa na watu ukafikiria kwamba hawaoni, wanaona. Binadamu wao wanaonaga yale mapungufu, wanaona mwana wa Mungu. Be smart enough. Smart kwenye mwili wako, kwenye akili na kila eneo la maisha yako. Kingine, mche Mungu. Mcha Mungu siku zote anakuwa attracted na watu kwa sababu watu wanamwamini. Kwanza ana hofu ya Mungu, hawezi kufanya mambo mabaya, Na Mungu mwenyewe kwa sababu unamcha, atakupenda, atakupendelea, atakupa neema yake, utatembea nayo na kibali. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa na mvuto automatic. Automatic. Mche Mungu kuanzia leo. Hacha usanii sanii. Haya mambo yameshaisha fashion. Kama hujaokoka yameshaisha fashion. Sasa hivi ni wakati wako wa kurudi, okoka, mche Mungu, uone kama hutovutia watu. Huone kama watu hawatovutiwa na wewe. Huone kama hizo fursa hutozipata. Law of attraction ni nzuri sana katika kwa habari ya kuienenda ili iweze kukusaidia wewe kwenye fursa, iweze kukusaidia wewe katika haya maisha ya duniani. Kwa sababu hii dunia unahitaji watu ili ufike eneo fulani. Kwa hiyo jitahidi sana mwana wa Mungu. Tutaenda kuomba dakika moja.
Kwa ajili ya neno la leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na kutukuza na liinua jina lako. Wewe ni mzuri, wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa ajili hata ya wale wanaonisikiliza. Roho wako Mtakatifu, najua umeleta hili neno kwa wakati sahihi na majira sahihi. Naomba ukamguse kila mmoja, mpe kibali yule ambaye amepoteza kabisa hii law of attraction. Jehova Shama, imimine kwenye maisha yake, watu wakampende, watu wakamkubali, ili fursa zake, ili maisha yake yaende kwa wepesi kutokana na mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila hila za yule ibilisi zinazomleta huyu mtu nyuma, kumkosesha akapata kibali kwa watu, katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu ukamsaidie, Mungu ukamhurumie, Mungu ukamsaidie katika jina la Yesu, amen. Kwa ushauri au maombi au sadaka unaweza ukatuma kwa namba 0714097056 na Mungu akubariki. Shalom shalom. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.